Baadaye mlalamikiwa alirudi tena kwenye meza kuu na kuanza kuongea kwa sauti kubwa, "No doubt, tumekuja kuchukua kikombe chetu, kikombe cha mwisho." Baadhi ya watu akiwamo rais wa TFF walisimama na kujaribu kumtoa, lakini mlalamikiwa alisikika akitamka, "Niondolee upuuzi wako," huku akiwa anamtazama rais. Aliondolewa kwenye eneo hili, lakini akaamua kutoka nje ya uwanja. Mlalamikiwa alirejea uwanjani baada ya mpira kumalizika na kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu wa TFF akiwa ameshika paketi ya sigara ya Embassy na kibiriti cha gesi. Alipofika alianza kusema kwa sauti kubwa, "Katibu, rais wa shirikisho amekuwa akinifuatafuata sana. Hii ni mara ya tatu na mimi simuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kumfanyia chochote na yeye hana la kunifanya." Kwa ujumla, vitendo alivyofanya mlalamikiwa siku ya mechi vilichangia katika kusababisha vurumai uwanjani ambazo zilisababisha polisi waingilie kati kwa kufyatua mabomu ya machozi. Vurugu hizo zingeweza kuleta madhara makubwa sana kama isingekuwa polisi kuingilia kati. Upande wa mlalamikaji uliwasilisha pia ushahidi wa video ambapo shahidi alionekana akimwomba radhi rais wa TFF. Katika video hiyo, kamati ilibaini mambo kadhaa. La kwanza, mlalamikiwa amekiri kufanya vitendo hivyo na kuomba msamaha rais wa TFF, waandishi na wadau wote wa michezo. Mbili, mlalamikiwa amekiri kuwa kitendo kile alichokifanya hakikuwa cha kistaarabu na kinaleta taswira mbaya kwa mpira wa nchi yetu. Tatu, mlalamikiwa alikiri kuwa kitendo hicho kinahatarisha usalama katika mchezo wa mpira wa miguu. Katika utetezi wake wa maandishi, mlalamikiwa alisema kuwa yeye sio kichaa, kwa hiyo hawezi kutamka maneno yale mbele ya watu bila kuwa amechokozwa. Mbili, yeye hakukuwa na kutukanana bali ni kutofautiana kidogo kati yake na rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Tatu, maneno yake hayawezi kuchukuliwa kama ni vitisho au kumzuia rais wa TFF asitekeleze majukumu yake. Nne, itakuwa si haki kumshtaki kuwa amemkashifu rais wala maneno yake hayakuwa ya kuudhi. Maamuzi ya kamati. Kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa ndugu Haji Manara ambaye ni mlalamikiwa katika shauri hili ametenda makosa hayo. Kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mlalamikaji na utetezi wa mlalamikiwa. Adhabu. Ndugu Haji Manara anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2. Ndugu Haji Manara anatozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) na 73(6) cha kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Adhabu hizo zinaanza kutekelezwa kuanzia leo tarehe 21 Julai 2022. Rufaa. Haki ya kukata rufaa kwa pande zote mbili iko wazi. Naomba kuwasilisha, mwenyekiti.
Mliohudhuria wote mmesikia.